Katika stori ya kusisimua kabisa ni juu ya Mpira Pesa ambao ni Stand Football Club dhidi ya wapinzani wao wakubwa zaidi hapa Itigi ambao ni Mpira Mazoezi Small Boys. Stori ilianza mbali sana ambapo kulikuwa na fainali nyingi sana, na leo fainali nyingine imepigwa na bingwa leo ameibuka akiwa Stand, chuma nyingi kabisa ambazo ni 5-2. Mimi nipo hapa eneo la Stand ambapo nimekuja kuzungumza sawa. Ambapo nimekuja kuzungumza na wachezaji lakini na benchi la ufundi, makocha, watuambie nini hasa ambayo ilikuwa siri ya mafanikio ya leo. Mambo vipi timu?
Kama kawaida.
Kwa vizuri, sogea kidogo kwa hapa. Niambie kwanza, siku ya leo mmeibuka na ushindi mzito, nini ambacho mlizungumza kabla ya kwenda uwanjani siku ya leo?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametujalia. Tumeweza kucheza vizuri, tumecheza kwa morali, pia tumefanya yale ya kitu ambayo kocha ameweza kutuambia before game. Tulijipanga vizuri na tumeweza kupata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Performance nzuri kabisa siku ya leo, umeendelea kuonesha ule uwezo. Stand hatujui wanapigia tizi wapi, hebu tudokeze wenyewe. Timu yenu huwa ina mikakati gani kuelekea uwanjani?
Ndio kama hivyo wanavyosema kwamba mpira pesa. Kwa hiyo wachezaji wanakuja wanalipwa, lakini kabla ya siku tatu kabla ya game huwa tunakutana tuweza kufanya mazoezi vizuri, then tunaelekea kwenye mechi.
Sawa, nashukuru sana. Mimi nataka nijue kitu kingine. Baada ya ushindi wa leo, nyinyi kama timu mnarudi kufanya nini kujiandaa labda na michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea?
Ndio kuna ligi ambayo inaanza hivi karibuni. Kwa hiyo viongozi wamesema watatuita ndio tutaweza kuongea vizuri.
Bana, kwenye kila timu kunakuwa na msemaji wa timu. Mimi nataka niungane na msemaji wa timu hapa, alafu niweze kuzungumza naye tujue kitu gani ambacho kimewafanya leo waweze kuibuka na ushindi mkubwa kabisa. Bana, msemaji wa timu nakusubiri wewe.
Asante sana mwandishi wa habari.
Vipi kaka?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Tuambie kwanza furaha yako ipoje leo?
Furaha yangu leo mwemwele kabisa.
Ndio.
Niko vizuri sana.
Uko vizuri.
Nani?
Timu imeibuka na ushindi. Tuambie siri ilikuwa wapi mpaka kushinda na
Siri ya kwanza kabisa mpaka kuibuka na ushindi, kwanza wachezaji wetu ni wachezaji wakubwa na wachezaji ambao tunatoa sehemu mbalimbali, kwamba hao ni wachezaji ambao tunawalipa hela nyingi sana. Ili tunataka kuongea hili kuhusu na pesa, kwa sababu mpira pesa, mazoezi mbwembwe, ila sisi tunalipa mpira kama alivyofanya Mama Samia. Mama Samia analipa goli moja milioni 5, sisi tunalipa goli moja la 40,000. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu mshahara wao kila mchezaji mmoja tunamlipa shilingi 40,000. Goli litakapotokea, kuna wadau wanaingia katika mchezo, wanawaahidi wachezaji wetu goli moja shilingi 10,000, 15,000. Kwa hiyo wachezaji wamecheza kwa morali na kujituma kutokana na mechi jinsi ilivyo.
Kumekuwa na msururu wa fainali kurudiwa rudiwa, hatimaye leo pia kimepigwa. Mimi nataka kujua kitu kimoja, uongozi wa Stand pamoja na Boys ni kwamba mlikuwa mnabishana nani bingwa au ilikuwaje mpaka kuamua kuwa na fainali nyingi nyingi?
Hilo ni sahihi, sisi na wenyewe tulikuwa tunabishana kwa sababu ya Baitigi hakuna bato la timu ya Stand na Boys. Sisi ni wale ni watani wetu. Kwa hiyo wale sisi tulikuwa tunakutana kila mara, hususan kwamba hii mechi ya mara ya 4 tunakutana nao, lakini kutokana na hususan wa viongozi wangu na viongozi wote waliojaa, manager, kocha pamoja na washikadau wote wa Stand pamoja na mashabiki wetu wa Stand wakiwepo bodaboda, Hassan Mtonga, wote washikadau wote wa Stand walisema leo kwamba hatutaki kurudia hii mechi.
Mimi nataka nijue baada ya game ya leo mnataka kurudiana nao tena au vipi?
Sisi hao vyovyote watakavyotaka, yani wenyewe watakavyotaka vyovyote, sisi tunataka kurudiana nao. Hata kama wakisema kesho kuna ligi, mechi ya kwanza tuanze nao wao.
Bana, mimi nikushukuru sana msemaji, lakini hakuna timu ambayo inakosa wasemaji. Tupo na mashabiki wengi kabisa hapa, lakini salamu zifike tu kwamba Stand bado wanautaka mchezo. Mimi nitaendelea kutembea sehemu mbalimbali kujua wao wanatakaje, lakini tuzungumze na mwingine hapa. Bana, vipi?
Poa.
Uko vizuri? Hebu niambie furaha yako ipoje kwenye ushindi wa leo?
Mimi na hii nataka napiga mpira hapa. Napiga nataka napiga mpira hapa.
Ndio.
Kwa nataka napiga mpira hapa.
Mpira?
Nataka napiga mpira.
Bana, sawa sawa. Sogea blaza kwa hapa. Niambie vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko safi.
Kipi kimekuvutia leo?
Yaani katika boli imeguswa leo. Yaani boli imeguswa, yani haina square hiyo.
Ndio.
Yaani hapo Ni mitano tena kama yani hapa ni kama Yanga na Simba tu.
Bana, mimi nataka useme kitu chochote tu kuhusiana na timu yako siku ya leo ilikuwaje, lakini pia endelezo matukio kama hayo unatakaje iweje?
Yani kwa sasa hivi ninavyotaka na maana kila atakaye kutana naye ni finali. Yani si kila game ni finali. Yani si kila game ni finali na kila atakaye kuja tunapiga tu, tunapiga tu.
Safi sana. Blaza, vipi hapo? Uko vizuri?
Niko poa.
Stendi lialia.
Stendi safi. Safi.
Hebu niambie kitu cha kwanza ambacho siku ya leo kimekuvutia zaidi kwenye mchezo pamoja na kuibuka na ushindi.
Bwana, kwanza nimekubali wachezaji wangu wanapiga mpira. Yaani wanapiga mpira kama wa Yanga au Simba. Umeona bwana? Alafu mimi nachotaka nikwambie kwa wilaya hii hamna timu ya kushindanisha na Stendi. Kwenye ligi tulipoanza ligi tumeanza tangia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna aliyetufunga. Tunafuata nyayo za mama. Hakuna aliyetufunga hata kushika shati. Wanakuja wanafanya hujuma, hata wewe mwenyewe umeshuhudia pale.
Kwa leo
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Kubwa yote kwa yote tumepata ushindi wa goli 5-2. Nashukuru sana na washukuru wachezaji wangu kwa kujituma, kwa kufuata maelekezo ambayo nilikuwa nimewapatia. Kikubwa zaidi kwamba wengi wameona unabebwa unabebwa, matokeo yake kilichowapata ndio kama hicho. Nashukuru wachezaji wangu, kile ambacho wamekifanya ni kile ambacho ni kile nilichowatuma. Kwa hiyo nilichowatuma wamekifanya, basi nashukuru Mungu. Mengineyo haya tunawaachia viongozi wafanye.
Watu wamekuwa wakioji sana, Stendi wanafanyia wapi mazoezi?
Stendi sisi hatuna mazoezi. Sisi stendi mpira pesa, mazoezi kwa maimai huko. Sisi stendi mazoezi, kila mtu na timu yake mtaani. Sisi tunachokifanya tunachukua hiyo wachezaji, tunafanya kwamba usajili ufanya muunganisho. Muunganiko wa wachezaji, tunajua fulani tumeweka hapa, fulani tumeweka hapa, mambo yanakwenda vizuri.
Sawa, mimi nataka kujua fainali nyingi takribani 4. Leo fainali nyingine tena. Natamani kuendelea kukutana nao ama ipoje?
Mimi kwa kama kocha wa stendi, mimi wale boys nataka hata sasa hivi yani waseme waweke taa pale tuingie pale, mimi niko nao tayari sasa hivi.
Bwana,
Sasa leo ndo tumeonyesha kwamba sisi ni majiant bado. Sisi ni majiant vyovyote. Iwe kifedha iwe kimpira, sisi bado tuna mudu na tunaweza kufanya lolote kwa muda wowote.
Unawaambia nini mashabiki wa Stendi ambao wamekuwa wanawasupport kila mara?
Mashabiki ya kawaida yao ni flat. Mashabiki wa Stendi wanataka flat, ndio jamani?
Oyo oyo oyo.
Mashabiki wa Stendi ndio hicho wanachokitaka. Hawataki kingine zaidi ya hicho. Wao ni kutoa pesa na kushangilia tu. Wanahitaji furaha. Ndio maana wanajitoa kwa kila hali. Tunashukuru sana bodaboda wako pamoja na sisi. Sisi pia na maajenti wenzetu na wadau mbalimbali kutusapoti. Sisi ni mpira pesa, mazoezi mbwembwe. Kauli yetu ni moja tu, sisi ni pesa tu. Hao wanaokuja hata waje sasa hivi, sisi tuna uwezo. Usiulize sisi kuhusu uwanja, usiulize kuhusu sisi wachezaji, tuulize kuhusu pesa zipo.
Ebana, tukisema tuongea hatuwezi kumaliza, lakini mimi niseme tu kwamba bato la Stendi ambao wanakuambia mpira pesa pamoja na bato la mazoezi, timu mazoezi kule Small Boys, mara zote mechi imekuwa dume sana, lakini leo bingwa amepatikana. Mpaka wakati mwingine tena, Itigi TV tutaendelea kukutana na watu mbalimbali. Nimeambiwa huyu ndo bosi wa Stendi. Bosi, kwanza nikupe hongera kwa kuwa na timu nzuri, fanya usajili mzuri na umeshinda. Lakini una lipi la kuongea juu ya timu yako?
Tunashukuru sana. Kwanza tumekutana na wapinzani ambao wanajielewa, wana uwezo mzuri, tunawaheshimu, ila tumeshinda. Sawa, bila pesa, mazoezi mbwembwe.
Basi bana, tajiri hana mambo mengi.
Basi
Yeye amesema tu mpira pesa, mazoezi mbwembwe.
Nimetoka Mgandu Tagata.
Mgandu umekuja kufanya kazi.
Mgandu Tagata. Nimekuja kufanya ndio.
Nilikuwepo juzi pale Tagata, watu wa kazi sana. Niambie siri hasa ya ushindi wa leo wewe kama kamati ya ufundi.
Siri ya leo kwanza ni wapongeze wachezaji, wamecheza vizuri na mimi nimeweka ukota wangu dawa kidogo. Wachezaji wana uwezo wanaopiga. Mganga mmoja alikuwa na ilizi amejifunika na kanga, nikamuunguzia goli la kwanza, nilipoweka akaweka la kwake, nikaunguza ilizi zikaanza goli kuingia.
Acha bana.
Asante.
Hivyo tulie. Acha wapite mpaka wale pale wa nyuma.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education is the compass for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.